Ndugu yangu mpendwa, leo nataka kuzungumzia kwa vikojozi au kwa mtu ambaye ni kikojozi kwa lugha nyepesi. Kikojozi ni mtu anayeota usiku kisha akakojoa nyakati za usiku. Anaota kwamba yuko chooni. Na wako wanakojoa watoto, wako wanakojoa watu wazima, na wengine wa baba, wa mama, mpaka wanaingia katika ndoa. Haya ni maradhi ya aibu, lakini sio aibu kujitibia. Maradhi haya ya kukojoa kitandani ni aibu, lakini sio aibu kujitibia. Ukaja ukaniambia Sheikh Sharifu Majini International, mimi nina maradhi ya kukojoa, nitakusaidia. Nakupa faida ya mti wa mkongowe. Mkongowe. Mti huu wa mkongowe unatibu maradhi ya kukojoa, lakini pia mti huu wa mkongowe hata mtu mwenye jini mahaba unamtibu. Yule mwenye jini mahaba sugu ambaye mara kwa mara mahaba amemganda mpaka anamuoa, tafuta mti huu wa mkongowe, utakutibia maradhi ya jini mahaba. Sasa leo nakupa mti wa mkongowe. Mti huu utauchemsha, na ukishauchemsha ni pamoja kunywa na kuoga, utakusaidia sana katika kutibu maradhi ya kukojoa, kwa sababu maradhi haya ni maradhi ambayo mtu saa nyingine anakataa kuolewa au kuoa kwa sababu anajua kwamba ana aibu ya kukojoa kitandani. Lakini pia mwenye jini mahaba, mti huu wa mkongowe utakusaidia kumtoa jini mahaba anayekukaa na kukuganda katika body structure yako. Nenda katumie mti wa mkongowe, utakusaidia katika kutibu jini mahaba. Nakupa faida ya mimea pamoja na magome pamoja na mizizi. Mzizi huu wa mkongowe utakusaidia wewe kutibu kukojoa kitandani. Alamsiki na Mungu akubariki. Asante sana.